Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, ni kwamba Tanasha Donna Oketch inasemekana kwamba alikuwa anatamani sana kufika pale Mwanza. Kama unavyojua Diamond Platnumz pamoja na timu yake, tunaona hata chawa wake Baba Levo waliweza kumkaribisha Mwijaku na waliweza kuwa pamoja katika shughuli hiyo, na tunaona kuna bonge moja la show tunaona linaenda kutokea pale Mwanza, na kwa namna moja ama nyingine tunaona vitimbo ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, ambapo Zari the Boss Lady ni kwamba anampa mwanya Tanasha Donna Oketch kuwa karibu na Diamond, ambapo tunaona aliweza kuweka video akiwa na jamaa yake ambaye huyu niliweza kuwekea hapa. Kama unafuatilia vizuri, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwepo katika party kule Tanzania, ambapo tunaona Zari alikuwa katika party ya Jux, ambapo jamaa huyo asiyejulikana ni kwamba alikuwa karibu sana na Zari. Zari alikuwa anamchezea kweli kweli na vitu kama hivyo, na nikisema kumchezea maana yake alikuwa anamkatikia viuno na vitu kama hivyo. Sasa tunaona kwa upande mwingine sasa na kurudisha Mwanza, ambapo tunaona Diamond Platnumz ni kama yupo na stress. Najua stress hizi zinatokana na mambo fulani ambayo kuweza kutokea, na inaonyesha kabisa kwamba amekuwa very disappointed na kile kinachoendelea kule South Africa, hasa ukizingatia kwamba Zari the Boss Lady pengine tulitegemea labda angekuwa karibu na Diamond, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haikuwa hivyo. Zari kutoka Mwanza akaelekea Zanzibar, akaelekea pale Dar es Salaam, then akaondoka na wakapishana na Diamond. Sasa tunaambiwa kwamba kumbe zilizo chini ya carpet ni kwamba yawezekana Tanasha Donna Oketch akarudi kwa Diamond. Mwijaku ambaye tunaona ni chawa wa Harmonize, lakini pia ni msemaji wa Harmonize, kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa sasa hivi yupo na Diamond. Nadhani ni moja ya watu wa karibu kabisa na Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, pengine anaweza akapeleka pale kupeleka pale wazo Diamond akaamua kumrudisha nyumbani Tanasha, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona hata ile kiki ya Diamond pamoja na Zuchu tunaona kidogo imepwaya kwa sababu watu bado hawaoni umuhimu wa Zuchu kuwa na Diamond, na hata wale mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuona Diamond akiwa na mpenzi mpya, kwa Zuchu tunaona kidogo nyota imebuma. Sasa inawezekana Mwijaku akawa amepenyezewa message na Tanasha Donna Oketch, na kwa namna moja ama nyingine Diamond kuweza kumuita pale Tanasha pale Mwanza, na kama unavyojua Ziwa Victoria, kama unavyojua Ziwa Victoria linaunganisha nchi tatu, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, na tunaona atakuwa pale CCM Kirumba. Kwa hiyo yawezekana Tanasha Donna Oketch akatazama ile show. Na kama unavyojua kabisa kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa mazuri na tunaona wapenzi wao wanarudiana bwana, au sio? Tunaona wapenzi wanarudiana, mfano tunaona Mwijaku, no, tunaona kwa samani, kwa mfano tunamuona Harmonize, akiwa amerudiana na Kajala, au sio? Yes, kwa hiyo tunaona mapenzi bwana yana nguvu kubwa sana, yani hata iweje, kwa sababu tunaona mapenzi yana umuhimu wake katika maisha ya binadamu. Tunaona Harmonize kapambana kweli kweli mpaka Kajala karudiana naye, na tunaona hadi Juma Lokole kazungumza mazito kweli kweli, akisema kwamba naye Kajala ni hamnazo. Kuna matukio ambayo yalitokea huko nyuma kuhusiana na mtoto wake, hakutakiwa kuambatana na Harmonize kwa sababu hata ndugu nao pia waliona kilichokuwa kimetokea na kipindi kile cha nyuma, kwa sababu kwa jinsi ilivyoonyesha ni kwamba Harmonize alikuwa anatamani kuwa na Paula, lakini kwa Paula kwa bahati mbaya alikuwa na Rayvanny. Sasa tukija kwa upande wa Diamond ni kwamba love story yake sasa hivi kidogo ina ups and down, kwa sababu tunaona Zuchu design kama ameachwa ni kwamba Zuchu ameachwa Dar es Salaam, na tunaambiwa kwamba kawekwa hivi pembeni.
Au sio? Kawekwa pembeni. Na kuna show kule Nigeria nimesahau kidogo, lakini ni kama amewekwa pembeni kwa sababu ilitakiwa ile show kuwepo. Kwa sababu kuna ngoma kibao ambazo ameimba na Diamond. Kwa hiyo kufanya naye show ingeweza kuleta picha nzuri hata kwa mashabiki nao pia wangeweza kuenjoy kuona muziki mzuri kutoka kwa Tanasha pamoja na kwa Zuchu pamoja na Diamond. Sasa tunaona Tanasha ndio nafasi yake ya kipekee, na ambapo hii nafasi inawezekana kabisa kwamba ikarudisha ile penzi ambalo kidogo lilikuwa limekufa kwa sababu ya sintofahamu za hapa na pale. Diamond pamoja na Tanasha walikuwa wamegombana. Kuna jambo ambalo lilikuwa limepita katikati yao, na hii inawezekana kusema kwamba, naweza kusema kwamba kwa kuwa Hamisa yuko na Rick Ross, tunaona Zari yupo na jamaa mwingine, basi Tanasha yawezekana akarudi, kwa sababu since aachane na Diamond hakuna mtu yote ambaye anahusishwa kuwa na mahusiano naye, labda pengine kumpost public, pengine kuwa na mahusiano. Lakini pia hata Diamond hajawahi kuyaweka wazi mahusiano yake sehemu yoyote ile, hajawahi kuyaweka wazi sehemu yoyote ile mahusiano yake public hadharani. Kwa hiyo sasa hata Zuchu ambapo tulitegemea pengine Diamond pengine angesema kwamba pengine labda anatoka na Zuchu, basi ingekuwa sahihi, lakini sasa tunaona hakuna chochote ambacho aliweza kukizungumza. Media zinamuuliza maswali, lakini yeye wala hajazungumza chochote, hajazungumza chochote, na inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama kuna kitu ambacho pengine anatamani kurudiana na mama watoto wake, kwa sababu tunaona uwezekano ni mkubwa sana, uwezekano ni mkubwa sana. Asikwambie mtu moyo bwana, ukichagua umechagua, na moyo ukipenda umependa, kwa sababu ukitizama ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Tunaona Tanasha Donna Oketch anazidi kupambana sana kuji upgrade, kujiweka fresh kabisa, na tunaona hata Diamond amekuwa akihitaji pengine huduma yake kwa katika nyimbo zake, pengine wakifanya wote kazi, lakini Tanasha ni kama hataki. Sasa hapo inabidi atumie nguvu kama Harmonize, kwa sababu ukitazama kwa makini ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe anatamani kurudiana na Tanasha, lakini sasa kutumia nguvu kama anazotumia Harmonize ni kama itakuwa inamkata hivi, na hii ni kwamba na kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana Diamond Platnumz inawezekana kabisa kwamba akafanya jambo lolote lile, au sio? Kufanya jambo lolote lile ili kuweza kumrudisha nyumbani baby mama wake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.